Bwana Yesu asifiwe. Najua tuna furaha kubwa sana. Sasa huyu mkuu wa msafara naye anakuwa naingiza ingiza jambo lingine kutunyima uhondo. Eti saa 11, saa 11:30. Nifikiri kwamba kesho asubuhi siku yenyewe ya kuanza safari. Sawa, ngoja niishi hapa. Niombe kanisa tusimame tukaribishe wageni wetu. Tutaimba ule wimbo namba 60. Naupenda sana ule wimbo namba 60, ndio tutaenda kuimba tuwakaribishe wageni wetu. Ni heri kuona ndugu kwenda mbinguni sana kwa kuwa tu peke yetu kushirikiana kwa ndugu kuna tuburudisha na Mungu atupa nguvu tukimwinulia macho twafungamana rohoni tulio wa nyumba yake.
Nyumbani mwa Bwana. Ambia karibu nyumbani mwa Bwana. Karibu nyumbani mwa Bwana. Karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Hebu piga kelele kwa waambie karibu nyumbani mwa Bwana. Ambia, salimia watu wawili watatu, waambie karibu nyumbani mwa Bwana. Salimia, kuna watu wamsalimiani hapa. Salimia watu wawili watatu, waambie karibu nyumbani mwa Bwana. Unaposema amina yenye nguvu, ni kwamba Bwana anaanzia hapo. Maana ya amina ni kwamba na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Na baada ya kusimama kwa miguu yako, salimia watu wawili watatu, waambie karibu nyumbani mwa Bwana. Ibada ya leo ni ibada ya tofauti sana. Sije kuruhusu ukae. Sije kuruhusu ukae. Wewe simama tu. Unaposimama baraka zinakukuta uko on standby. Kwa hiyo baraka hazina sehemu ya kukwepa kwepa. Baraka lazima zikufuate hapo ulipo. Oh, sema amina yenye nguvu. Amen. Sasa unaweza ukakaa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana sana. Wewe ambaye tumeanza, tumekuwa wote mwanzo wa mkutano, semina yetu ya ndani, utakuwa umepokea baraka nyingi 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 sana. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufika, bado haujachelewa, maana yeye Mungu anaendelea kuhudumia, na leo ni zamu yako. Ninawapenda sana katika jina la Yesu Kristo. Niwashukuru wote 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 wana Mahembe, nikianza na jopo zima, kuanzia mchungaji, wazee wa kanisa, walimu na wote wakuu wa vijana wote kabisa. Nimepata dondoo nyingi sana ya kwamba tulikuwa kama kwenye kipimo hivi, kama kwenye interview wanatufanyia usaili.
Nani aje hapa Mahembe? Kwa furaha kubwa na moyo wa unyenyekevu, napenda nitoe shukurani zangu za dhati tena za moyoni kabisa kwa kupendekeza na kuona kwamba Mussa Chessa ninafaa kuwepo hapa. Lakini pia niwashukuru wote ambao Bwana ameendelea kuwagusa na kuwatumia jinsi alivyoweza mwenyewe. Mkutano wetu umekuwa ni wa tofauti sana. Mungu ameendelea kubariki na kufungua watu. Yote ni kwa sababu Mungu ana makusudi na Mahembe. Mungu ana makusudi na maisha yako. Ukiona kuna vitu vinafanyika ni kwa sababu kuna mtu analengwa na anatafutwa. Ukiona Mungu ameruhusu kitu kimoja kifanyike ni kwa sababu Bwana ana makusudi na watu wake. Acha nikwambie wewe ulifika leo, Bwana wa majeshi ana makusudi na maisha yako. Bwana aliyo juu, aliyekuita na kufika hapa, ana makusudi na maisha yako. Sijui una shida gani, una changamoto gani, yeye Bwana yuko hapa na wewe umekuja kwake ili akuhudumie. Sijui kama unanielewa. Mtu mmoja kama ananielewa aseme amina yenye nguvu. Mtu mmoja aseme amina yenye nguvu. Kwa majina yangu ninaitwa Fagio la Bwana Mussa Chessa. Naitwa Mussa Chessa. Na ni kwa nini Fagio la Bwana? Shetani alinitumia sana vya kutosha sana, akanipitisha huku na kule, akanitumikisha kwa ubaya wote aliyotaka kuniutumia. Lakini Bwana aliniachilia nipite kule, akawa ananitazama tu. Wameuawa majambazi wenzangu tuliokuwa nao kwenye kundi moja, wanapigwa risasi. Amesema hapa mwenyekiti, ameangalia hiyo DVD kwamba nilikuwa nimetoka Burundi. Acha nikwambie, mimi nilikuwa nimeshakuwa ni mtu wa tofauti hata tena kwenye swala la ujambazi. Tulipigiwa simu tukapewa taarifa kwenda, naomba nizungumze hiki alafu niendelee na mambo mengine. Tukapewa taarifa kule Burundi kwamba kuna mtu mmoja na fedha nyingi sana. Inawezekana kama wewe wanavyokupigia hesabu majambazi wengine wanakuangalia tu unapofanya biashara, wanahesabu. Na sisi kule akawepo mtu anatupa hesabu, lakini kumbe yule mtu alikuwa anatafutwa kule, alikuwa anatafutwa na watu wamekusudia kummaliza. Akawa anajitetea. Kuna tukio ambalo lilikuwa alifanya yeye kule, watu wakawa wameshapanga wamalize, na alikuwa ni rafiki yetu. Acha yule tuliofanya naye pale Kasulu, alikuwa ni mwingine. Akawa anawaambia, jamani, mimi sijavunja lolote, wako jamaa na mimi nimeshaachaga kabisa, wako watu wa Tanzania au ndio walifanyaga ili tukio, na tena wamepanga kuja huku. Yaani sisi tunapanga naye alafu yeye anapanga na watu wengine ili atuuze sisi alafu yeye akae salama. Sikiliza, Mungu aliniachilia niyafanye yote, kumbe Mungu alikuwa na makusudi na yeye. Tukapanga mpaka siku ya safari, tukaondoka na mtu mmoja alikuwa anaitwa Valori. Namshukuru Mungu kweli kweli. Yaani Valori tumefanya naye ujambazi, tumefanya naye uchawi. Lakini baada ya kuokoka mimi sikujali yeye ni jambazi wala ni mchawi. Nilipiga hodi, na muda unaofikia itabaki ni macho kwa macho, uso kwa uso. Utake usikubali, lazima ukubali kwenda kwa Yesu tu. Sikiliza, tukaenda kule, akatengeneza mipango yote, jamani, duka liko sawa sawa, na muda wa kuja kufanya hiyo tukio tukapanga. Mimi nilikuwa naendesha pikipiki sana, nilikuwa na pikipiki moja naitumia 250 250 ya mwanajeshi mmoja hivi. Siku moja nikaenda nikamwambia, bana, na shida na pikipiki yako.
Nikamdanganya naenda kijiji cha pili pale Nyangama, akanipa, nikapita nikajaza full tank, nikaondoka. Tulishafanya mawasiliano na ndugu zangu wa hapa Mahembe, nikaja nikalala hapa Mahembe. Kwa wale wa majambazi walikuwa wanawasumbua, tukapanga nao safari ya kwenda zetu Burundi. Tumeondoka, wenyewe wakatangulia mpaka Manyovu, mimi nikampandisha mmoja kwenye pikipiki, tukaondoka tukapita njia hiyo ya Bitale, tukapandisha mpaka Mnanila, tukavuka boda Mgina, tukapandisha kuendelea huko. Tulivyofika akatupokea vizuri, akatupokea vizuri na akatupeleka kwenye maeneo husika. Kumbe wakati tunapita alishawaambia watu kwamba wale mtakaokuwa natembea nao, mtakaokuwa mnaniona natembea nao ndio hao. Kwa hiyo mkiweza mkamate na muue. Sisi hatujui, tunajua tuko kwenye madili tu. Tumetembea, akatuonesha watu wakawa wanajipanga wanajipanga. Burundi hawaogopi bunduki. Na mimi nilikuwa na bunduki, bunduki yangu ilikuwa na risasi 7 tu, ilikuwa nimeenda nayo tu kwa emergency kwamba tunafika tunachukua tu. Ilikuwa ni risasi 7 tu. Tumeondoka tukaambia sasa leo tunapiga mapema kama saa 3 hivi, ili tukimaliza saa 5 usiku tuwe tumefanyaje? Tumevuka zetu. Akaambia sawa. Tukakaa nyumbani kwake tuna seti mitambo yetu. Tumetulia, tuko wanne na yeye watano. Akatuambia sasa jamani, kwa sababu tulikuwa tunajua eneo lenyewe ambalo tayari ameshatuelekeza. Akaambia sasa jamani, ngoja niende nikanunue baadhi ya vitu ili kusudi, tulikuwa tuna jiwe lile la kuvunjia linaitwa Fatuma. Sasa lile jiwe akasema hili naona kama ni kadogo kadogo, ngoja nikalete lingine kama saa 2 hivi. Kumbe ndio ameenda kukamilisha. Akaondoka, tukamsubiria pale saa 2, saa 3, saa 4 hajafika. Tukamwambia jamani, kwanza hata mgao tungempata, si tungemgawia na yeye mwenyewe. Akasema yeye ni kweli. Sasa tuendeni tukapige sisi wenyewe. Huyu akija hapa akitukuta sisi tumefanyaje? Tumeshaondoka. Sikiliza, nakwambia shuhuda hizi ili kukwambia kwamba Mungu ana watu anayewatoa kwenye shida. Sikwambii ili ujue tu Musa alikuwa ni mchawi, Musa alikuwa ni jambazi. Na kuletea shuhuda hizi ili uelewe kwamba Mungu ninayemhubiri ni Mungu anayeweza. Ikiwa aliweza kwangu, kwa nini kwako asiweze? Pengine hujawahi kuua hata kamtu kamoja, hata kamtu kamoja bado hujui kichwa cha mtu kikoje. Lakini nayekwambia mimi, ukiniuliza nimepiga wangapi, siwezi hata kukwambia. Lakini Bwana ameyafuta yale. Ndio maana leo nakuletea injili katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana amekwisha kuyafuta, ndio maana niko hapa. Bwana anaendelea kunitumia kwa ajili yake. Hajali nilikuwa mchawi, hajali nilikuwa jambazi, kwani Sauli alikuwa ni nani na akaitwa nani? Bwana akisha kusamehe anafuta na kusahau. Acha nikwambie mpendwa ulioko hapa, haijalishi umemkosea Bwana namna gani, inawezekana umekata tamaa kabisa ya kwamba kwa kosa ninalolitenda Mungu hawezi kunisamehe. Acha nikupe habari iliyo njema asubuhi ya leo ya kwamba hata kama makosa yako yangekuwa ni makosa namna gani, inawezekana wanadamu wakaona haufai. Hata mimi waliniambia siwezi kusamehewa, wakasema kuna watu wengine wale wa hivi kwamba wewe kwa hatua uliofikia hakuna dhambi ya kusamehe muuaji, wewe unajidanganya tu. Acha nikwambie mpendwa, Yesu sio binadamu wala Yesu sio mzungu. Yesu ni Bwana wa mabwana anayesamehe dhambi. Ndio maana leo amenileta hapa, ni kwa sababu yeye amekwisha kunikomboa. Ndio maana niko hapa. Mtu mmoja apige kelele yenye nguvu aseme amina. Sikiliza, tukaingia kazini. Bahati nzuri mimi tayari nilikuwa nimeshajikoki na madawa mengi sana.
Ambapo hata kama mngekuja watu hata 50 kunitazama msingeweza kuniona. Na wale kina nani wa hapa nikawaambia kabisa, jamani, kama mambo yatakuwa magumu, yeyote atakayeweza, maana tunaingia sasa ni vitani. Ukiona mambo yamekuwa magumu, ukipata chansi ya kunishika mimi, ina maana na wewe huwezi kuonekana. Wakawa wamezingatia hivyo. Wale wawili walipuuzia, ndio maana wakala chuma pale pale.